The barriers, we create opportunities and support enterprises. I know most of the people who are here, the Gen Z of this world, I sympathize because I have a Gen Z in the house. These young kids that you see here. It was very painful after getting education, after going and getting your certificate, a diploma, and a degree, you don't have a hope that you can get a job. Hakuna mboka. Sasa niko na fomu. Land is not just a property, it's a heritage, our identity, our future. It's a foundation of agriculture, driver for our investment and source of livelihood. Therefore, we must safeguard our land, manage it responsibly, and use it to create jobs, produce food, build wealth for our people. We say no to land grabbing. In Kiambu, we have a challenge on matters concerning land. Everybody who is here, whether you have a house or not, a land or not, somebody somewhere, even you utapata yako. Get hope. The Bible says in the book of Jeremiah 29, verse 11, for I know the plans I have for you, declare the Lord. Not the plans to make you to suffer. You're not going to suffer again, especially under my administration. So, Gen Z who are here, our mothers, our fathers who are here, we never fought for our country independence so that we can suffer more. Allow me to say this. We are having very high urbanization rate, but what do we need in Kiambu? We need factories. We need factories. I don't have a problem with the handouts that are given. I have a problem, the person that is given that thing, amesoma, akasoma, degree, kila kitu ako nayo kwa mfuko, lakini huyu mtoto hana kazi. Wewe kama mzazi, unaonaje mtoto wako anatembea, amesoma? Sasa Gen Zs walifanya hiyo yote, wamesoma, wakademonstrate because there was no hope. Sasa Gen Alpha watasema nini? That is my worry, and that is why I'm here. Our leadership and governance, we need political hygiene. We are having a dysfunctional governance. In reactive, confrontational, there is lack of harmony among the Kiambu political leadership, both at the county and at the national level. The county assembly is dysfunctional and constantly in sine die. Let me explain what I'm talking about this one. The people of Kiambu and everybody listening to me today, listen to this very carefully. We elect leaders from MCA, Women Rep, MP, Senator, Governor, and the President. But you kama Wanjiku, mashida zako mtu wa kwanza kuisikiza anaitwa MCA. So unless MCA is empowered, you are not empowered. Now, Your Excellency, Your Excellency, there is a problem, and especially in Kiambu. Listen to this. From November last year, December, January, until now, the county government of Kiambu have closed that assembly. They are calling it sine die. What is this? Sine die. Look at your phone. Uangalie, what is sine die? Sine die, I-N-E. Then you put the word die. Huko ni shida tupu. Because MCA ni yule anafaa akutetee. Sasa wamefunga huyo governor na speaker wake na majority leader wake, wamefungia MCA. That is why MCA in Kiambu are struggling. So what do we need for them so that they don't become the object and to be punished? And that is not what I want to do under my administration. Your Excellency, sir, I was asking with a lot of humility. We don't need to go to a referendum to create a ward development fund. Let's create a ward development fund for our MCAs.
These MCA are struggling. Unaenda hata ukimwambia akununulie chai anakuangalia tu hii because ameteswa ya kutosha. My people, my good people of Kiambu, fellow Kenyans, tafadhali hata ukiona MCA wako, and especially in Kiambu, ujue hawa watu wameteswa. Na nyinyi ambao mnataka kuangalia viti Kiambu, mimi mwenyewe I will ensure doctrine of separation of powers is properly managed in Kiambu. I will not interfere with your services. Fanyeni kazi yenu ya kutetea Wanjiku, na mimi kazi yangu ni kumanage resources. Tuko sawa, hatuko sawa? Na mimi nawaambia tukifanya hivyo kazi zitapatikana. Hawa majenzi itakuwa chua, mambo yao itakuwa mwecheche. Wana Kiambu hoye! Niko na form. Nawaambia niko na nini? DCP. That is why niko hapa, because nimesikiza ground. Ya asanti. Last but not the least, why leaders are elected is because, and now, if you look at our county, na nikitaka muangalie, sisi mkasema Mwaura alienda pale ati hakuwa serious. By the way, imagine niko serious. Niko serious. For those people who have known what I have done before, you can tell what I am. There is no way that it is only in Kiambu that if you want to do business, you have to go to court. Manufacturers wako kotini, madaktari kotini, Kabete sijui wapi kotini, masoko huko Githurai zinaharibiwa na watu wanaangalia na hakuna kitu inasemekana. So, Your Excellency, sir, I would like to make a personal appeal. We have IEBC. Na nataka munisikize wenye kwa pande ile na munielewe vizuri. IEBC inamaanisha nini? Independent Boundary and Electoral Commission. Sasa IEBC, asanteni sana, mmefanya ya electoral. Lakini kuna kitu moja mmeacha ya boundary. Hiyo walisahau, ni kama wamelala. From we are supposed to do a review of the boundary in 2024. Now we are in 2026. That is why a place like Githurai, they should be having their own constituency. And wapate pesa ya serikali, wakuwe na mbunge wao. But now watu wa Githurai hawana barabara, hawana maji. Mngetaka tuweke barabara, tuweke hospitali, vijana wapate kazi. DCP power! DCP power! Asanti. Sasa ya mwisho ndio hii. As for me, thank you very much. Asante. As for me, I've made up my mind. This campaign is not about personality. It's not about possession. It's about people. And DCP, it will be a government of the people. And we have our own party leader who is Rigathi Gachagua. Anatufanyia kazi mzuri. Mko tayari tusukume mbele? Haya, ya mwisho. Sikuwa nafaa niongee hii yote, Your Excellency. Nasikia tu nikiwa psyched, nikiangalia hawa watu. Hawa ndio tutatengeneza serikali na wao. Haya. Asante. Kuna kitu moja nataka kuwaomba, especially the young people. Ningewaomba, najua mmeteseka sana sababu ya kukosa kazi. Lakini that one does not mean tujiingize kwa madawa za kulevya, kwa pombe haramu. Ningeomba watu wa Kiambu, majenzi, tafadhali wacheni na pombe haramu. Na machifu wetu wenye mko pale, Tunakuja kukaa na nyinyi pamoja, tuangalie ni aje hii maneno. Hakuna mtu atauza pombe haramu Kiambu kama tuko hapo. Watu wa matatu tunajua fare zimekuwa hiked, hiyo maneno tutaondoa. Watu wa Kahawa Sukari, watu wa Kabete, watu wa Kirigiti, all the way mpaka Njabini, tunajua mashida zenu, mmebomolewa na bado biashara zenu zinaongezwa kila siku. Wewe uko na kasalon kidogo, salon, a simple salon, na ni 8,000, unaitishwa license ya 10,000, utoe wapi? Uruteko? We duka yaku ni ya 8,000 na wetio license ya 10,000. Huyu ni mtu wa kukupunish ama ni wa kukusaidia? So hata Wamatangi, hata yeye ni one term. We will sanitize your market. Asanti, asanti. We will sanitize your market. And I want to know DCP is our party for all of us. Sasa kama nakaa chini, wacha niseme ya mwisho. Let us rise together. Let us work together. Let us build Kiambu together. Nitatosha ama sitoshi? Tunaweza ama hatuwezi? Asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki Kiambu. Mungu awabariki Kenya na chama yetu ya DCP. Asanteni sana.
Ya gavana mtarajiwa Mheshimiwa John Mwaura. Asante. Na hivyo ndio kujenga chama. Chama ya DCP inajengwa na sera. Chama cha DCP inajengwa na kuuza agenda. So asante sana gavana wetu mtarajiwa. And it's good to note that Honorable John Mwaura is a holder of a degree, Bachelor's of Commerce. He majored in accounting. He's also a certified public accountant of Kenya, and he also holds a master's in finance and economics. Tungependa sasa vile vile pia tutambue kwamba chama cha DCP kule Kiambu kiko na aspirants. We have 281 MCA aspirants who have registered in our party. Ningependa hao aspirants popote wako, tafadhali wasimame tu. Let us appreciate the DCP aspirants in Kiambu County. Wapi makofi ya waheshimiwa wetu? Thank you very much. Na ndio viongozi wetu wa grassroots. Vile vile chama cha DCP so far in Kiambu County we have registered 71 members of parliament ambao wamerejista kama aspirants katika chama cha DCP pale Kiambu. Tafadhali, if you are an aspirant for member of parliament, simama tuwapatie heshima zetu. Wapi makofi aspirants wetu? Kiambu ni stronghold, sio stronghold? Asante sana. So tunaomba wale ambao bado wako nje. Hii ni meli kubwa. Captain wetu Rigathi Gachagua amefungua milango. Yule yoyote angependa kuvie kwa chama cha DCP, tafadhali karibu. Mheshimiwa John Mwaura ametuambia vile vile yeye ajali, yeye ako tayari kumenyana na mandume wowote. Kama unataka kukuwa gavana, karibu. Kama unataka kukuwa seneta, karibu. Ile kiti ambayo tumemalizana nayo Ni our presidential candidate, sababu huyo usioni mwingine anatosha hapa. Huyo ni Rigathi nani? Gachagua. Sasa Riggy G, unajua hiyo yako ni ya direct entry. Ningependa ukuje upeane comments zako kidogo, alafu tuendelee.
Haya, asante. Haya, hapo Kiambu, si ndio? Harambee! Kiambu ni kwangu nyumbani, si ndio? Mimi nikiwa kijana mdogo nimeanza kazi hapo Banana, nimekaa hapo mwaka 5. Naelewa hii Kiambu like the back of my hand. Ndio hata tulikuwa na uchaguzi hapo by election Kiambaa, nilikuja hapo nikaingia ile msaliti anaitwa Kawanjiku, si ndio? Hii Kiambu ninaielewa na Kiambu ni nyumbani. Huyu Ichung'wah alikuwa anakataza sisi kuja Kikuyu, mimi nakuja hapo Kikuyu, nakuja hapo na nimwambie sasa, mkitoka hapa aspirant yetu mwende muuze chama. Wewe Bwana Mwaura, MPs, kila mtu muuze chama. Mimi niko tayari kuja kusaidia nyinyi, na mimi nataka mikutano kubwa. Nataka nipongeze watu ya Ruiru, wamenipangia mkutano kubwa hapo Ruiru, hapo Githurai. Juzi nimekuwa Juja, nikakuwa na mikutano kubwa. Juzi nimekuja Kikuyu, hata kama risasi iko, nimefanya mkutano ya watu 30,000. Nataka mimi niko tayari, mkipangia mkutano muniite. Mimi sina kazi ingine nafanya. Mimi hakuna mtoto nanyonyesha. Bibi yangu ni pastor, hana maneno mingi. Sasa mimi niko kibarua, si ndio? Kiambu mpo? Hapo Kiambu tumetangaza Operation Fagia ya kufagia wasaliti.